Tuko huru, tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, ikiwa imempendeza Mungu, mimi na wewe leo kukutana mahali hapa katika kipindi pendwa Darasa Huru la Nyota ya Mwanamke. Tunakutana na wanawake mbalimbali kujadili mambo kadha wa kadha, ili mradi tu tuhakikishe kwamba gurudumu hili la kuwezesha mwanamke kutoka hatua moja kwenda na hatua nyingine limefanikiwa kwa hatua moja ama nyingine. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, niite Woman of Grace, niko hapa kukuletea yale yote ambayo unatamani kuyafahamu. Je, unataka kufahamu leo tuko na kina nani, tumekuletea kitu gani? Hapo ulipo ndo mahali sahihi kabisa ya kukaa na sisi na kuweza kuyajua haya na mengine mengi. Kina mama, habari za leo?
Nzuri.
Karibuni katika Nyota ya Mwanamke.
Asante.
Mmependeza. Mambo mazuri ya mwaka mpya, au sio?
Amina.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Mapya.
Safi sana. Mimi ningependa kuwashirikisha katika jambo moja tu. Leo tunazungumzia mada yetu ambayo inasema kuanzisha biashara kwa pesa ya mkopo. Je, ni kumuinua mwanamke ama ni kumuongezea mzigo tena wa matatizo? Kwa sababu tumeshaona biashara nyingi zinafanyika kwa pesa ya mkopo. Na kuna usemi siku kusema kopa uendelee, kopa uendelee. Je, tunapokopa ni kweli tunafanikiwa ama ndo tunaona kuna baadhi ya wanawake tunakutana nao wana madeni lukuki au mawazo kutokana na kile ambacho wanakifanya. Amekopa pesa kwa ajili ya kufanya nia nzuri tu ya kujiendeleza katika biashara, lakini kwa bahati mbaya mambo yanakuwa tofauti na alivyotarajia yawe. Hii kwenu nyie ikoje sasa? Hem, tu share experience kila mmoja kwa kile ambacho anakiona, whether anakifanya kwenye biashara zake ama katika jamii ambayo tunaishi, mambo yakoje? Nianze na hapa. Karibu.
Asante sana dada mtangazaji.
Ndio.
Katika hii mada yetu ya leo, mimi ninachotaka tukiangalia zaidi, unasema mtu anataka kuanzisha biashara alafu akope.
Mm. Mm.
Je, ni muda sahihi kukopa wakati mtu anaanzisha biashara?
Mhm.
Mimi nadhani kabla ya kuchukua mkopo wowote, mtu anatakiwa ajitafakari. Anatakiwa uchukue mkopo huo katika stage gani ya biashara. Sasa kuna vigezo ambavyo tunatakiwa tuviangalie, au mwanamke mwenzetu huyu anayetaka kukopa aviangalie kabla hajachukua mkopo.
Mm. Mhm.
Kwanza kabisa, kabla mtu yeyote hajachukua mkopo, anatakiwa aangalie, je, hii biashara unayotaka kuichukulia mkopo inajiendesha kifaida? Nikiuchukua huu mkopo, sio mtu auchukue mkopo aende kuanzisha biashara, anaanza anafanya research ya biashara, wakati huo anataka kupeleka rejesho pale, nadhani itakuwa ni changamoto.
Mm.
Kwa kabla mtu yote hajachukua mkopo, anatakiwa ajitafakari muda sahihi wa kuchukua mkopo, ajipime kwa vigezo vitatu.
Mm.
Kwanza, je, hii biashara yangu nikiuchukulia huu mkopo nitaweza kulipa? Ni muda sahihi kwangu mimi kuchukua biashara, kuchukua mkopo? Je, hii biashara inajiendesha tayari? Nina wateja wa kutosha? Ninaijua biashara yangu vizuri? Hiko ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili, mtu yote anayefanya biashara lazima awe na system ndani ya biashara yake.
Mm.
Je, system yake ya biashara imekaa vizuri? Hata kama ni mtu huyu mmoja, lazima kuwe na system umejiwekea.
Okay, tunaweka nukta hapo kwako. Nitarejea tena kwa. Karibu mama.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii.
Amina.
Mimi sijawahi kufanya biashara, sio biashara wa ndogo ndogo wala mkubwa, lakini inakaa pia miongoni mwa kufanya biashara.
Mhm. Mm. Amina.
Hata nilipopata mada hii nikasema tu hata hapa nyumbani, hebu tujaribu kuambizana jamani, hebu mnipe mawazo yenu.
Mm.
Hivi hiki tunachokiongelea hapa, huyu anataka kuanzisha biashara, anachukua mkopo.
Biashara.
Akasema hapo ndio amekufa kabisa huyo. Kwa sababu si sahihi Uchukue na hela ndio unazipangilia vitu.
Mm. Mm.
Kwa vyovyote utafika, utakuwa na malengo.
Mm.
Yaani huna lengo lolote, wewe tu kwa sababu umeona pesa iko hapo, ngoja nichukue, unakimbilia. Kwa hiyo moja kwa moja ikaonekana kwamba kwa kweli kwa mtu anayeanzisha, yani tunazungumzia habari ya kuanzisha biashara, yani hana kitu chochote, anataka hapo hapo anapopata ile hela ndio aanzishe.
From scratch. Sina kitu, nataka nipate kitu.
Si sahihi. Sisi kwetu nilikotoka huko kuna kamfano kidogo si kazuri sana, lakini kanasema ukitaka kwenda kuomba mboga kwa mwenzio uwe na ya kwako iliyochacha.
Mm. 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 Na kuna kausemi kako hivi kanasema kwamba napenda sana kurudia, kopa uendelee, kopa uendelee. Wengi, baadhi ya wanawake, lakini kwa asilimia kubwa sasa, kwa sasa hivi tunavyofanya huwa tuna plan B. Plan B ndio ujasiriamali, biashara. Mimi nimeajiriwa, lakini nakuwa na sehemu yangu nyingine, labda ndio ya biashara nimeanzisha, ndio plan B yangu nyingine ambayo labda naweza kuisimamia labda weekend tu ndio nakuwa na muda. Sasa kwa mimi utanisaidiaje? Wewe kidogo ni ume experience kwenye hii industry ya biashara. Hem, tusaidie. Mimi ni mfanyakazi, nimeajiriwa, lakini mbali na kuajiriwa nikaona haitoshi. Pesa ya mshahara ina mambo mengi, na madeni ya mikopo, ya elimu, ya nini, mambo yako mengi. Lakini sasa nataka nijiongeze, tunaomba wanawake kujiongeza ongeza. Ndio nimejiongeza tayari na plan B yangu, nimefungua ka ofisi labda ni saluni au ni duka. Natakiwa sasa nitafanyaje sasa ili niweze kuendeleza huku na huku kwa mwajiri niweze kuwajibika.
Ndio.
Mhm.
Kuna vitu vingi vya kufanya.
Ndio.
Unajua wanasema mali bila daftari
Isha bila habari.
Upotea bila habari.
yani kabisa iko hivyo.
Ehe.
Sasa hivi kuna utaalamu mwingi, unaingiza vitu vyako kwenye system, lakini pamoja na kuingiza vitu vyako kwenye system,
Ndio. Okay. Mm.
unatakiwa unakwenda pale kila mara.
Okay.
Umeona, unakwenda pale kila mara. Mwingine unakuta amefungua grocery, sawa, amenunua labda sijui ni vinywaji vyake, kreti zake 10 za soda 10, maji 10, lakini wakati huo huo yule aliyoko pale ana uwezo wa kuuza hayo maji yote 10 na soda zote 10, alafu akaenda kanunua akakurudishia pale.
Mm. Mm. Crates zake. Mm.
Kesho nakwambia nani, biashara mbaya sana, sijauza kabisa, si unaona soda zile pale. Kwa hiyo unatakiwa uwe karibu na biashara yako.
Okay.
Mm.
Ndio maana mimi ninao ambao tunaongea wengi tunashauriana, naambia walau hata kama wewe ni mfanyakazi, kuna zile likizo zetu za mwezi mzima, jaribu na wewe ukae pale kwenye biashara yako inakwenda kwendaje.
Mm. Mm.
Ndio.
Hiyo iko sawa?
Labda niongeze tu hapo.
Mhm.
Kuna watu wengine yani wanakopa for hearsay.
Mm. Okay.
Yani tu mtu anaambiwa kopa uendelee.
Kopa uendelee.
Umeelewa? Au wewe unakopesheka. Lazima kuna vitu vitatu viangalie.
Mhm.
Usikope tu kwa sababu wewe unakopesheka. Je, na ni muda sahihi kwangu mimi kukopa? Sawa. Lakini kitu cha tatu, nakuta mtu mwingine anamwambia mama Ndakidemi, ah, wewe duka lako mbona kubwa sana? Kwa nini usiende benki ya wanawake wanakopesha milioni 100? Na mama Ndakidemi anaamini anaenda kukopa milioni 100. Kabla mama Ndakidemi, kwa mfano namtolea mfano, hujaenda kukopa, lazima wewe mwenyewe ujitathmini, ujiangalizie vile vigezo tulivyovitaja, si ndio?
Mm.
Sahihi kabisa.
Mm.
Biashara yangu imefikia stage gani? Nina wateja kiasi gani? Ninaijua vizuri biashara yangu?
Mm.
Je, nikikopa nitaweza kupata? Kwa sababu unapokopa lazima uangalie ukuaji wa biashara, imekuwa imekusaidia.
Mm. Mm.
Sababu mtu mwingine anakopa, labda before kukopa faida yake ilikuwa labda milioni 1 kwa mwezi. Umekopa bado unapata milioni 1,500,000 au milioni 1,200,000.
Mm.
Rejesho lako labda ni 800,000. Sasa pale mtakuwa mtu ule mkopo haujakusaidia.
Mm. Ila umekuumiza sasa.
Kwa sababu umekuumiza, kwa sababu ina maana kama wewe kabla ya mkopo ulikuwa unatengeneza 1 million faida, umekopa labda milioni 5, sasa hivi unatengeneza milioni 1,500,000 au milioni 1 laki ngapi sijui.
Mm. Mm. Mbili tuseme.
Mkopo unarejesha mfano 900,000.
Mm.
Ina maana ile faida ya mkopo pale Haijaongezeka?
Imeongezeka.
Haijaongezeka
Haijaongezeka kwa sababu kwenye unaumizwa zaidi kwenye rejesho.
kwenye rejesho? Ina maana kama wewe ulikuwa unatengeneza 1,600,000 faida na sasa hivi unatengeneza 1,600,000, rejesho lako ni 900,000, umeumia.
Bado umeumia.
Kwa hiyo inabidi mtu ufanye hizo analysis zote kabla hujaamua kwenda kukopa. Umeona? Sababu usije ukajikuta kale kafaida kako ulikokuwa unatengeneza bila mkopo na kenyewe unakala kurudisha mkopo.
Mkopo.
Umeona?
Unakuwa unamfanyia mtu kazi sasa.
Unakuwa unamfanyia mtu kazi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana mtu unatakiwa uviangalie kabla ya kwenda kukopa. Analysis nyingi sana inabidi uzifanye. Yaani it's better even mtu atumie consultant, aende kwa ushauri, ashauriwe, afanyiwe mahesabu. Sasa unakuta mama wengi sana sisi tunapeana tu kwenye vikoba, unaambia bwana, mimi mwenzako nakopesheka na wewe pia unakopesheka, unakwenda hujafanya hivyo vitu vyote, havitasaidia.
Na pengine kwenye hivi vyama vyetu vya kuweka na kukopa vikoba hususani, kuna sheria ya ulazima wa kukopa. Unafika muda unaambia wewe unakopesheka ni lazima ukope. Unakuta mtu mwingine hana sasa elimu ya kukopa na hana cha kwenda kufanyia, lakini analazimika kukopa kutokana na sheria na taratibu za kikundi.
Analazima.
Tunamsaidiaje mama huyu?
Labda kwa mtu kama huyo, kwa sababu hana plani ya kufanya biashara, hana uzoefu na ni lazima akope.
Karibu.
Mi nadhani wengine wanachokifanya, kama ana uwezo wa kupata hela akarudisha ule mrejesho, anarudisha tu mrejesho badala ya kuchukua ile hela, kwa sababu anapochukua ile hela anaweza akaitumia. Japokuwa nafikiri hiyo njia sio nzuri sana, bora kuwakopesha wale watu ambao wana utayari wa kufanya biashara na wanaweza wakafanya biashara wakapata hela ya kurejesha mkopo.
Sababu tunaona wakati mwingine nakuwa mtu anakwambia mimi bado lakini kuna sheria na taratibu ipo ambayo tumekubaliana, tumewekeana wote mezani, fika mahali lazima ukope. Lakini mtu anakopa, naona sasa ndio wengine wanaangukia katika vitu ambavyo hawakuvitegemea. Unajua kulipa madeni ambayo haikuwa, mwingine elimu ya biashara hatuna kabisa, mwingine interest na hivyo vitu hana kabisa. Lakini imembidi afanye hivyo. Yeye target yake labda aweke hela kufika muda fulani, ile faida yake atapeleka mtoto wake shule. Lakini imefika hivyo.
Mzigo mwingine huo.
Kwa binafsi mimi sijui anafanyaje, kwa sababu siku kwenye kikoba chochote.
Okay, safi sana. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Leo tunazungumzia swala zima la kuanzisha biashara kwa pesa ya kukopa. Je, ni kumuinua mwanamke kiuchumi ama ni kuzidi kumgandamiza huyu mwanamke badala ya kumtoa sehemu moja kwenda kwingine? Lakini wengine tunaona ndo wanadondokea pua kabisa. Lakini tumeweza kusikiliza kutoka kwa wamama hapa, kila mmoja ameweza kutoa mawazo yake kutokana na kile ambacho ame experience katika maisha anaishi na jinsi mambo yalivyo. Lakini kubwa zaidi tunashauriwa, kabla haujachukua hatua ya kukopa, fanya utafiti wa kile ambacho unataka kukifanya. Angalia masoko, angalia, fanya survey ya location, yani eneo la biashara na aina ya biashara kulingana na eneo lililopo, na hakikisha tayari umeshaingia kwenye ile biashara, ndio unakopa kwa ajili ya kujazia au kuendeleza, lakini sio huna mifuko chochote alafu unaanzisha. Maana nasema hivi, mwenye nacho huongezewa na asiokuwa nacho hunyang'anywa kabisa. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Tukapata mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Baki nasi.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Karibu katika kipindi cha Vijana Club na siku hii ya
Vijana Club kila siku ya Jumatano saa 2:30 usiku na marudio ni Jumapili saa 7:30 mchana na Jumanne saa 4 kamili asubuhi kupitia Tumaini Television ndani ya kisimbuzi cha Azam, channel namba 470.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi, lakini yote kwa yote tukumbuke leo tuko na kina mama hapa, tuna share experience ya masuala mazima ya kuanzisha biashara kwa pesa ya mkopo. Tunaangalia kuna baadhi ya watu wamejaribu kufanya hivyo, kuna baadhi wametoboa kimungumungu, sasa huyu ana Mungu wake bwana, lakini kuna sheria na kanuni na taratibu za biashara zinakataa.
Tuko na baadhi ya wataalamu kwenye industry ya masuala mazima ya biashara, weka na kukopa, unaanzishaje biashara kwa masuala mazima ya kukopa. Endelea kuwa na sisi hapa tuweze kukujulisha yale ambayo yanapatikana hapa leo, ili kesho unapotaka kuanzisha biashara yako ujue wapi unaanzia, na kama kwenye biashara basi ujue, je, ukifikia level zipi ndio unatakiwa kukopa. So unakopa tu? Hapana. Ndio kopa uendelee, lakini sio kwa staili hiyo. Nikirejea kwenu kina mama, je, kuna ukweli wowote kuhusiana na unapofanya biashara, fanya biashara ambayo unaipenda kutoka ndani ya moyo wako? Wazungu wanasema uwe na passion kutoka kwenye moyo wako kabisa, ndani ya moyo wako, ni kilindi cha moyo wako.
Passion.
Kweli hii ina ukweli wowote au ni kwa vile tunafanya biashara kutokana na demand, uhitaji wa watu? Tunasema nafanya biashara ya saluni kutokana na location hii, maeneo haya hayana saluni. Kwa hiyo mimi naona biashara ya saluni nikifanya nitasaidia, au mimi nafanya biashara ya saluni kwa sababu ninaipenda kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Hii ikoje? Karibu
Karibu mama.
mama, tuambie hapa. Jungu kuu alikosi mambo.
Yeah. Kuna ukweli ndani yake, na hata kama sio biashara tu, najua huduma ziko nyingi. Ehe, lakini ikiwa imetoka kweli ndani, yani haitakupa shida, kwa sababu hakuna jambo lisilokuwa na changamoto.
Sawa sawa.
Sasa ukawa na hicho kitu ambacho kimetoka ndani na ukapata changamoto, sio rahisi kupata ile hali ya kusema nikate tamaa, kwa sababu kiko ndani.
Ndani ya moyo.
Kwa hiyo wewe utajipa moyo, utaendelea nayo na utapata maarifa zaidi, maana huwa tunasema tunajifunza kwa makosa. Lakini kama haipo ndani, kitu kidogo tu kimekukwaza, unasema ah, hii haifai, unaanza tena nani. Kwa hiyo kwangu nasema kabisa kwamba ni jambo tena zuri la nyongeza kwamba jambo linafanyika au biashara inafanyika, na hii biashara mtu anayoifanya ndani mwake ndani ipo, ni vizuri ikiwepo, inaongezea thamani zaidi.
Ipo thamani.
Yeah.
Kuna kitu kimoja pia tuzungumze kuhusiana na elimu. Kuna umuhimu sasa wote labda mtu awe na ujuzi wa kile anachokifanya mbali na kupenda. Mama ametuambia ni kupenda, uwe na mahaba nacho, Kwa sababu nimeshaona kuna baadhi ya watu wanapata wakati mgumu.
Mm. Mm.
Anafungua biashara ya saluni, lakini leo kesho yule ambaye anamtegemea kusimamia akaondoka, sababu yule ana ujuzi wake, na ndio wewe umefungua saluni umeweka yeye, lakini yeye ndio mwenye ujuzi. Wewe ulifungua saluni huna ujuzi na kile kitu, lakini unakipenda na unataka kifanyike. Ili likoje?
Asante sana ndugu mtazamaji. Kama mama alivyosema pale, lazima kitu ukipende ili ufanye kwa usahihi, lakini kabla ya hapo lazima uwe na ujuzi na hiyo biashara ambayo unataka kuifanya, kwa sababu unapofanya biashara ukategemea tu watu wengine au wafanyakazi, kuna siku wanaumwa, kuna siku wanakuwa hawapo kazini. Kwa hiyo ina maana hutaweza kuendelea, na wakati huo huo unatakiwa urejeshe mkopo wako. Lakini unapofahamu vizuri hiyo biashara yako unayotaka kuifanya, inakuwa ni vizuri zaidi. Hakuna hata wafanyakazi, kwa mfano, wakigundua kwamba hufahamu kitu, wanakuchezea sana.
Kama wadada wa nyumbani, ukishagundua mama hujui kufanya majukumu yako, watakusumbua.
Mm.
Lakini kama wakijua kwamba unaelewa vizuri hiyo biashara yako, unaweza ukaisimamia vizuri kimahesabu, kila kitu, nafikiri inaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana mama anapotaka kuanzisha biashara yake au na uhakika kwamba anaelewa vizuri hiyo biashara yake, ili hata wasipokuwepo wafanyakazi anaweza tu akaendeleza yeye mwenyewe au akaajiri wengine na wakasaidiana naye.
Wakati mwenyewe na yeye ana uzoefu na hili jambo. Okay, tunakwenda kumalizia malizia kipindi chetu. Tuishie sasa, tayari tuna baadhi ya watu ambao wameanzisha biashara zao kwa pesa ya kukopa, na wengine pia katika mentality zao, katika akili zao wanafikiria kwenda kuanzisha biashara kwa pesa ya mkopo, labda tu ni kwa vile hawakopesheki, lakini ikiwa wana fursa ya kukopesheka, wako tayari kwenda kuanzisha biashara kwa njia ya kukopa. Je, tunawashauri nini tayari ambao wameshaingia kwenye hili dimbwi ambalo sisi tunalikataa? Wataalamu hapa baadhi yetu wanalikataa kwamba sio sahihi, kuna vitu vya kuzingatia, vigezo na masharti ili kuweze kuja kuingia katika swala la kujiingiza katika mikopo.
Sasa tunawasaidiaje? Tunawashaurije ili waweze kutoka huko walipo, na wale ambao tayari wana mindset zao ziko huko tunawatoaje?
Yaani mimi siwezi kumshauri mtu afungue biashara na pesa ya mkopo. Pesa ya mkopo aongezee mtaji kwenye biashara. Ndo hawa wengi, namkumbuka yule mbunge alisema kwamba watu wanaumwa ugonjwa wa akili. Kesho na kesho kutwa anashika wachawi, kumbe ni mchawi ni yeye mwenyewe. Ndo wao wanatembea na machupa ya maji kwenye mikoba na nini, anachanganyikiwa. Akifika nyumbani anafoka nafokea watoto, kisa tu biashara yake haijaenda vizuri, na akiangalia huku anadaiwa rejesho.
Rejesho linatakiwa lilipwe.
Kwa hiyo mimi kama mimi naona si sahihi kabisa kwenda kufungua biashara wakati hujawahi kuifanya hiyo biashara. Inakusaidia nini? Unapata nini? Na mauzo yake yakoje? Maana unaenda kukopa, unachukua milioni 10 alafu unauza biashara, unauza shilingi 100,000 kwa siku. Ni hatari. Ni hatari. Yule mbunge hakukosea kabisa.
Afya ya akili.
Afya ya akili.
Afya ya akili.
Tunaambia miongoni mwa watu 10 watu 10 kuna wawili ndo kidogo wako vizuri, wengi tunaugua.
Wako vizuri. Wengi tunaugua. Shida iko hapo. Shida iko hapo kwa sababu unapochukua hata bado hujaplani, tayari kuna tatizo lingine limeshatokea. Wewe unaona kama ile hela ni nyingi, lakini unazidi kuchota, unazidi kuchota mpaka uje ufungue ile biashara, ile hela tayari imeshaisha au imebaki nusu yake au imebaki robo yake. Sasa utafanya nini? Urudishe hela za watu? Na ndio hapo tunapokuja kukosana na wababa, maana baba anaingia sasa kulipa deni la mama, umeona, pasipo sababu.
Na wakati mwingine dhamana imewekwa ni rasilimali ya familia, asset ya familia, nyumba, shamba.
Ndio, ni kweli kabisa. Kwa hiyo sio sahihi kabisa. Mimi ningependa kwa kweli mtu akope pesa aongeze mtaji, sio afungue biashara. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi sijui ilikuwa 2019, jua liliwaka sana mpaka mazao yakakauka mashambani. Kuna jamaa yetu alichukua mkopo, tena wawili, sio mmoja, walichukua mkopo wakaenda kulima. Hawana biashara yoyote, ila walichukua mkopo wakaenda kulima. Amelima kule akarudi huku Dar. Ye makazi yake yako hapa Dar es Salaam. Kule ameweka vibarua. Sasa ameenda siku ya siku, amekuta shambani kule ule mpunga umekuwa masago. Sijui masago mnayajua?
Masago, watu wa Moshi wanaelewa masago.
Masago ya kulisha ng'ombe, majani makavu yamekuwa masago. Mungu wangu, mmoja alifia pale pale shambani na mmoja akapata stroke.
Hapana.
Sijui kama yuko hai, maana sikuweza kufuatilia tena. Umeona? Lakini kama angekuwa na biashara yoyote
Kinachomtia wazimu ni mkopo ule, sio kama ni mazao yale au yamekata, mkopo ule ndio unamtia wazimu.
Marejesho.
Rejesho.
kwamba sasa hapa ni kwamba naenda kuuziwa nyumba, watoto wangu watakaa wapi?
Nitarejeshaje?
Mke wangu ananielewaje?
Mke wangu atanielewaje?
Jamii inanizunguka inanichukuliaje mimi mtu wa namna gani?
Yaani hapo hapo dada hakuomba maji. Kama angekuwa na biashara yoyote ambayo anaifanya huku mjini, ni kwamba angesema labda mwaka huu sio bahati yangu, kwa sababu wanasema kilimo hakimtupi mkulima, lakini mwaka unaofuata nitajitahidi tu, nitarudi tena kulima.
Mkulima.
Umeona, kama angekuwa na biashara kwamba nitarejesha hivyo hivyo kidogo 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 kidogo, ikifika kipindi cha kulima nitaenda kukopa tena, nitakuja kulima hivyo hivyo. Lakini sasa hana biashara yoyote, ndio zile hela amechukua ameenda kumwaga pale shambani, ameshaichimbia yote.
Nasemaga amezika hela.
Amezika ile, inakuwaje hapo?
Changamoto ni kubwa. Karibu.
Mi naomba niendeleze katika wenzangu walichokisema katika kutoa ushauri.
Ndio.
Mimi nataka nitoe ushauri kwa yule ambaye anataka kuanza biashara, sababu wenzangu wameshasema usichukue mkopo ukaenda kuanza biashara. Always mi huwa nawaambia hata watoto wangu, hata ndugu zangu, naamini kabisa kitu kizuri kinaitwa slow but sure.
Kabisa.
Anza polepole utafika. Shida ya sisi wamama wengi, unataka uanze siku hiyo hiyo, mwezi huo huo ufike kama mama Ndakidemi. Umeona eh? Kwa mfano unataka kuanza biashara, kwanza kabisa Ijaribishe we mwenyewe kwa hela yako ndogo. Tafuta hela yako ndogo, ijaribishe ile biashara. Pale unafanya vitu viwili. Kwanza una test biashara yenyewe, ndio unafanya research. Kwa hiyo ikiifa ni hela yako, lakini hujaweka mtaji mkubwa, umeanza kidogo kidogo na hujakopa mahali, slow but sure.
Ndio. Na hujakopa mahali.
Chukua 200,000 zako, chukua 100,000 yako, jaribisha. Ukiona unafanikiwa, ikuze ile biashara yako. Uone imeshafikia stage kwamba hapa najua soko langu, najua wateja wangu, najua mimi mwenyewe naijua biashara, najua changamoto, najua nini. Then nenda kakope. Kwa hiyo tunashauri sana wamama wenzetu, hata watoto wetu, vijana wetu, usikope ukatoka tu ukasema mimi nataka kuanza biashara, unakopa kwa sababu unataka uende mbio mbio. Hapana, slow but sure. Nenda pole pole.
Anasema siku zote ana shortcut is a wrong cut.
Is a wrong cut. Slow but sure, tafuta hela kidogo, anza biashara. Pale unajifanya, unajifunza we mwenyewe, una test soko, unaangalia changamoto, yani unaangalia vitu vingi. Ukiona hiki kilaki kimoja nimekiweka kimeniletea 10,000, unajua kwamba hii ipo biashara. 10,000 irudishe tena katika 100,000, 110,000. Fanya tena. Fanya for some time.
Na wateja wako wafanye wale walikuzunguka, anza nao.
Na wala waliokuzunguka. Ukiona unaweza, then nenda kwenye mkopo. Hiyo moja. Lakini mbili, sisi wamama wengi, na sio wamama tu, hata wababa, tunakopa for hearsay. Umeona eh? Mkopo ukichukua utakuongezea kwenye biashara, utafanya biashara ikue, utafanya nini, utafanya nini. Mimi mwenyewe kuna wakati nilikuwa nataka kuchukua mkopo benki fulani. Mimi nilikuwa nataka milioni 30 tu ndio nilikuwa nahitaji for that time. Milioni 30 tu. Nimeenda benki, manager ananilazimisha nichukue milioni 50
Unakopesheka.
kwa sababu unakopesheka. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nikakubali ili mkopo upite. Nikaingiziwa milioni 50. Nikakubali kuingia hasara ya processing fees na kadhalika. Lakini believe me, nimeingiziwa tu milioni 50. Ule ule mwezi wa kwanza nilioingiziwa mkopo, nikaichukua milioni 20 nikalipa principal. Mwisho wa siku nikabaki na milioni 30 ambayo nilikuwa najua naifanyia nini, nilikuwa nahitaji ya nini.
Ulikuwa unahitaji. Sawa sawa.
Kwa hiyo sikuenda tu kwa sababu nataka nishawishiwe au kwa sababu hela ziko au kuna matamanio ya pesa, no. Wanawake wengi, makosa mengi tunayafanya, mtu anahitaji biashara ya 500,000. Lakini kwa sababu anaweza akapata kwenye vikundi milioni 1 au kwenye kikoba cha mwenzake akachukua ile hela yake ya mkopo, anachukua ya kwake, anachukua nayo mwingine. Changamoto inakuja kwenye kulipa, kwa sababu wewe malengo yako yalikuwa ni nini? Kwa lazima uangalie unahitaji pesa ngapi kwa malengo gani, tusiende kwa wakati gani, tusiende tu kwa tamaa kwa sababu pesa ipo.
Kwa wakati gani pia. Swala la kukopa uendelee lina taratibu zake na misingi yake. Tusichukulie tu ule usemi wa kopa uendelee bila kufuata misingi na taratibu za ukopaji na namna gani ya kuendesha biashara, au sio? Hii ni Nyota ya Mwanamke kwa siku ya leo. Sisi tunatia nanga hapa tukiwa na imani kwamba wewe mtazamaji umeweza kujifunza na kufahamu mengi kuhusiana na haya ambayo tumeyazungumza leo. Hakikisha kwamba unafuata misingi mitatu mikubwa ya biashara, unajua namna gani utalipa, utaendesha vipi biashara yako, unafahamu mfumo wa biashara yako utakuwaje, lakini pia chanzo kingine cha mapato unacho kabla hujaenda kukopa, na kuangalia kwamba ule wakati sahihi wa kukopa ni upi. Zingatia hicho ndio kikubwa, main thing, wakati sahihi wa kukopa ni upi. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Till next time, nakuthamini na kupenda. Bye bye.
Tushikamane mikono, tusonge mbele,